Okay, sawa. Na kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV sasa hivi tuko na Pili Kitimtim, sister du fulani hivi mzuri, ila anafanya issue za comedy. Unamwona hapo mbele alivyonoga. Muonekano wake sio bei poa bila shaka. Uongo?
So uongo.
Mambo vipi lakini?
Poa poa poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Good to see you again, mami.
Thank you so much.
Sasa 2020 imeisha, hii hapa 2021. Kwa haraka haraka, kuna kitu gani ambacho ulikiplani kwa 2020 hakijakamilika na ungewish 2021 ukamilishe?
Actually mambo niliyoplan yamefanikiwa. Kasoro moja tu ambalo ni dogo tu, so nitaliwakilisha mapema.
Ni lipi hilo na yalofanikiwa ni mangapi?
Yalofanikiwa ni mengi. Mengi sana, siwezi hata kuyataja. I'm so grateful na Mwenyezi Mungu Allah yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo mambo yangu mengi ambayo niliyapanga 2020 yamefanikiwa, ambalo limelega kidogo, tuseme tu niliendekeza starehe, labda nikasafiri nini, kula bata Ughaibuni, Dubai and stuff like that. Nikashindwa kufanya, nilikuwa nimepanga nianze ujenzi wa nyumba yangu, so nikawa nimekaendekeza tu starehe.
We. Nyumba hiyo wakati unakula bata umesahau kujenga nyumba. Ulikuwa na plani gani za kujenga nyumba? Ujengee wapi na nyumba ilikuwa aina gani? Maana mastaa wengi nyumba zao ni zile dream house, nyumba kubwa, mjengo wa maana. Wewe kwako ilikuwa vipi?
Of course, ukiwa umejipanga kujenga nyumba lazima ujenge your dream house kwa sababu ni nyumba yako. Lazima ujenge hata kidogo kidogo, lakini ukamilishe kile kitu chako. Kama Maua Sama, nimemwona anajenga nyumba yake kidogo kidogo, lakini ni bonge ya nyumba, dream house yake. So na mimi nilikuwa nimepanga nianze mwaka jana, nikachelewa. Lakini siwezi nikasema kwamba iko wapi, ni nyumba aina gani, mtaniloga, mtanipiga majini bure, sitaki.
Hivi Pili Kitimtim anafanya comedy, lakini kwa muonekano wake watu wanamdefine, kwa nini asingekuwa msanii au video vixen? Kwa nini comedy na uzuri wako watu wanauchanganya sana kwenye comedy?
Tatizo baadhi ya Watanzania walikrem kwamba ukiwa msanii wa comedy lazima uwe mbaya, lazima uwe umefulia, lazima iwe maisha yako ni ya shida ya kutapatapa. Lakini Kitimtim ni platform ambayo imebadilisha hiyo kitu. Ndio maana unamuona Pili hapa kama unavyomuona. Ni tofauti kamera zikiwashwa kwenye Kitimtim.
Ndio.
Ni dem fulani hivi wa Uswahilini, yani amebeba kijora, yani anabishana anapigana.
Oh.
So platform ya Kitimtim ni comedy ambayo inapendwa na pia imewafanya watu wengi kwamba waelewe kwamba kuwa comedian sio lazima uwe mbaya uwe maskini. So huyu unayemuona hapa ni Gladness, sio Pili, samahani kakaangu. Pili kamtafute huko Uswahilini. Huyu hapa ni Gladness Kifaluka.
Okay.
Mbia.
Sasa mtu anaposema piskali, neno ambalo limetrend sana, wewe unamtafsiri vipi piskali, au piskali kwako wewe ni nani na ana sifa gani kwako?
Piskali ni kidada ambacho hakijielewi tu, kiko kinatapatapa tu na maisha. Piskali mimi naelewa tu ni dada ambaye hajielewi, yani dada shangingi. Asante. Yani sentence fupi, Piskali ni shangingi ambao bado anatapatapa na maisha. So mtu ambaye unaweza ukamweka kwenye level fulani ni shangingi. Yeah.
Share story yako na sisi kuhusiana na Mzee Majuto kukupa idea ya kuingia kwenye filamu, ilikuwaje?
Okay. Majuto alikuwa amekuja Moshi. Enzi hizo niko Moshi, nimeparara, nina ugoko, ni mweusi kama nani, ngozi ya uji. So alikuwa amekuja, wakawa na shoot na watu wengine. So wasanii wa Moshi wakawa wanaomba kutumia gari yangu. Maana mimi nimeanza kumiliki gari muda mrefu sana nikiwa mdogo. So wakawa wanaomba gari yangu watumie. So nikaambia mimi wasanii siwezi kuwapa gari, nyinyi ni wasumbufu. Bora niwepo ni wa drive alafu nirudi na gari yangu. So kule kwenda kumchukua Majuto kumdrive na nini na nini location, ndio nikakutana na Majuto. Majuto akaniambia wewe una kitu. Nikamwambia ni kitu ni gani hicho? Akaniambia wewe uwe msanii, mwimbaji au presenter. Nikamwambia katika hivyo vyote siwezi. Akaniambia labda msanii. Alinipigania kwenye ile movie ambayo alikuja kucheza, mimi nicheze hata sini moja. So nikacheza sini moja. Movie iliyotoka nikajiona, nikapenda. I was like, what? I love this. So since there Mzee Majuto akawa ananiambia fanya hivi, fanya hivi, fanya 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 hivi. Akaniita mpaka Tanga kwenye movie zake. Nikafanya na msanii mmoja hivi anaitwa Luke Lukamo. Nikafanya. Akaniambia kitu kingine, ukitaka kufaidi pesa ya sanaa, hakikisha unakuwa mzalishaji, hakikisha unakuwa producer. So nikaanza kupiga akili, nakuaje producer? Yaani unakuaje? Yaani sielewi enzi hizo chochote. Nikajifunza producer ni nini? Producer ni doni, ni boss, unaita wasanii, unawalipa, mnacheza, unatafuta soko mwenyewe. So nikaanza kuwa producer. Mpaka leo ni producer wa kipindi Pendwa cha Kitimtim cha comedy Maisha Magic Bongo.
Okay. Hayupo sasa hivi Mzee Majuto, unamkumbukaje na kitu gani special unahisi amekuachia?
Kwanza aliniambia, "Gladness, katika siku zako zote usikae utafute kiki. Kiki haziwezi kukusaidia." Of course mwanzo mimi nilikuwa naona labda kiki ni kitu kizuri, unaweza ukampiga mtu bao au ukampora mwindi hela ukakimbia nazo ukatafuta kiki. Lakini mimi aliniambia usikae hata siku moja utafute kiki. Ndio maana mpaka sasa hivi sina kiki wala sihitaji kiki.
Yoyote.
Nimefika hapa kulingana na nguvu na akili ninayoitia katika kazi.
Okay.
Hicho ndo nitamkumbuka na sitokaa niwe msanii wa kiki hata siku moja, maana kiki hainisaidii chochote.
Oh. Wiki iliyopita kwenye uzinduzi wa filamu ya Nyara pale nilikuwa umeshuka kwenye hali ya kwanza, ukaenda kwenye hali ya pili, ukazipaki kwa pamoja. Ile mikoko ni ya kwako au ni aje?
Hey, jamani, nyie mnalala saa ngapi?
Tufunue kuhusiana na hilo bwana.
Pale nilikuwa mimi na my boyfriend, mimi nilikuwa na shughuli zangu na yeye alikuwa na shughuli zake. Tukawa tumekutana Mlimani City hapa kwa kula, tunapenda sana kula hapa Mlimani City. So kila mtu ana gari yake. Yeah, of course yeye ana magari mengi kuliko mimi. Mimi na magari matatu. Lakini siku hiyo tulijikuta wote tunatumia Harrier na Harrier zetu zote ni nyeusi. Kwa hiyo ndo maana yeye alivopaki pale akawa ameenda kulipia kadi zote mbili na mimi nikapaki nikamsogezea yake, ndio maana unavyoona nime exchange quarter.
Change. Yeah.
Yes.
Na ile hali ya kwako wewe ni nguvu zako mwenyewe au kuna share ya boyfriend wako pale?
Hapana, mimi kwanza mimi na boyfriend wangu tunashindana kiuchumi. Yaani tunakimbizana. Kwa hiyo mimi gari zangu zote boyfriend wangu hajatia hata 5,000. Umeelewa? Hata 5,000. Na katika gari zake zote mimi sijatoa hata buku. Ndivyo ilivyo. Tuna date mimi na yeye. Sina haja ya, sijui umeelewa, wote ni vijana. Hatuchunani. Kila mtu anatafuta maisha yake na kila mtu anavimba na vitu vyake. Kwa hiyo mimi kwenye Harrier yangu au gari zangu zote tatu hajatia hata 100 na anajua, na mimi kwenye kwake sijatia hata 100 na anajua. Mimi simlipi kodi, yeye anilipi kodi. Lakini yani we are dating
Yeye ana afford nini kwako zaidi? Alipi kodi ya kununulia gari, achangii mafuta? What's so special ambacho anatoa kwako?
a lot. A lot. Make me happy. Si mnavyoniona, niko in love, nakaribia kuchanganyikiwa, nimekufa nimeoza. Make me happy and a lot of things ambazo siwezi nikazitaja kwa sababu kwenye mahusiano yetu gari ni kitu cha kawaida. Harrier ya milioni 35 mimi kwangu ni kitu cha kawaida nanunua. Yeye ana afford. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi si afford labda vya mbele au kuna mawazo. Unajua mwanaume ni mwanaume tu. Mimi hata kama niwe na pesa kiasi gani, mwanaume tukija kwenye uwanaume, mwanaume ni mwanaume tu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yeye kama mwanaume is there for me, ananisupport either ni kwa mawazo au ni pesa, lakini hazitakuwa sasa hizi milioni 30 30 kwa sababu ninazo, zitakuwa extra. Na siwezi kuambia hapa wote alinisaidia, alinipa milioni kadhaa nikafanya hichi na hichi. Those are private issues.
Oh.
Yeah.
Ili la mwisho tumalizie hapa hapa kutoka kwenye maongezi yako umelizungumza. Mara mwisho tunafanya interview nayo ulisema una mpenzi wako kibabu ambaye amekupita karibu miaka 25. Sasa hivi umesema una kijana. Yule kibabu ametupisha kidogo au unaendelea kutuchanganya changanya?
Kitu ambacho muelewi, kibaba kifupi kinene cheusi. Wasichana tunadetigi vibaba vifupi vyeusi vinene vyenye kitambi. Not for the future. No. Just getting some experience. Ukiangalia mimi nimesema hao ni watu ambao nilikuwa na wadate, yani na feel kikaona kababa kafupi kanene cheusi chenye kitambi nachanganyikiwa, mishipa inasimama. Lakini not for the future kwa sababu nishasema ni kibaba. Aidha ni kamume kamutu.
Kibabu ulisema.
Ni kamume ka mtu au kababu ka mtu, sijui umeelewa, kana mjukuu. Kwa hiyo sio future, sio mtu ambaye naweza nikafanya naye future. Sasa hivi ninaongelea kuhusu kijana, I'm talking about the future. Mimi sasa hivi na miaka 25. Naendelea kukua hivyo. Na nahitaji family. Siwezi nikaweza kuzaa mwanangu na kibaba kifupi kinene cheusi, mwanangu akawa bongolala, tukahangaika kumpeleka tuition. Kumbe damu na baba mzee lilikuwa limeshakuwa limezeeka. Kwa hiyo sasa hivi it's about future.
Okay, sababu ilikuwa nini ya kuachana kwenu na huyo kibabu?
Na nani? Kibabu. Wote tunajua kwamba tunafurahishana, no future. Kwa
Ushamdangia, ushachukua hela zake ukapita hivi.
sio kudanga, we just enjoying the moment.
Yeah.
Jamani.
Nyie wabongo hamjui
Utamua kibabu cha watu kama anakutazama sasa hivi. Ufilo labda.
Bahati nzuri vibabu vyangu vifupi vinene vyeusi vyenye vitambi wamesoma, they are very educated. Kwa hiyo they understand, yani they know me. Kwa hiyo ni interview ambayo haiwezi kumuumiza one of hivyo vibabu vyangu, yani wananielewa.
Bana Pili, shukrani sana kwa time yako. Kama una cha mwisho cha kushare na mashabiki zako ambacho sijakuuliza na ungetamani wafahamu zaidi kutoka kwako.
Kwanza niseme nawapenda sana, na pia kwa niaba ya Kitimtimu nzima tunapenda kuwaambia tunawapenda sana, tunawashukuru sana. Mwaka wa 2020 wametusupport sana, na tunawaomba kwamba 2021 wakae mkao wa kula. Kuna vitu vingi, tumewaandalia vitu vingi, yani siwezi kusema. Kama unavyojua Kitimtim ni hot. Na mwaka 2021 tuna hot hot, tuna vingi, tuna vitu vingi, tumewaletea vitu vingi. Kwa hiyo waendelee kusupport, waendelee kuwa na sisi na tunawapenda sana.
Asante sana.
Thank you so much.